Hello guys, this is SMB from Safina Capital. Nimeombwa niweze kuelekeza jinsi gani ambavyo utaweza kununua akaunti yako ya funded au challenge account kwa ajili ya kutrade hisa za Marekani. So far the only platform ambayo naijua naweza kusema ni prop firm kwa upande wa stocks, equities kwenye soko la hisa la Marekani ni hii inaitwa Trade the Pool. Trade the Pool, and luckily inakubali wa Tanzania kwa sababu unakutana na hizi platforms sometimes zinakataa clients from Tanzania, but this one ina accept client from Tanzania. Kwa hiyo ni fursa yetu au bahati yetu. Kwa hiyo utaandika Trade the Pool Google, then utaibonyeza Trade the Pool kama ambavyo nimefanya hapo. So kwenye hii platform ukiingia hapo home kwao wanakueleza kwamba limited trading, risk trading, manage your funds with up to 200K buying power. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa kwanza kuona price, how much capital would you like to manage. Wanakuuliza unahitaji kumanage capital kiasi gani. Mimi na recommend account ya kuanzia either dola 25,000. Kama una hela nzuri chukua account dola 50,000. Account ya dola 25,000 utachagua option hii ya beginner. Sawa, day trade hapa 25,000, alafu utachagua option gani? Option ya beginner hapa. Uchagua option ya beginner, kuna option na kuna maelezo inabidi yaje hapa, nadhani ndio yana load. By the way, utanisamee niko maeneo mbali kidogo na mjini, kwa hiyo mtandao wangu kidogo sometimes uko slow. Anyway, hii option ya beginner maana yake ni account ambayo inakuwa haina limitation ya muda ya when you have to pass your challenge. Ukishanunua account ya dola 25,000 utaitrade hiyo account bila kikomo so long as hauendi kwenye ile maximum loss yao. Kwa account ya dola 25,000 maximum loss inakuwa ni dola 1,000. Kwa hiyo usije ukapoteza zaidi ya dola 1,000 katika ule mtaji watakaokupa. Kwa hiyo ikishuka chini ya dola 24,000 maana yake account umeipoteza. Lakini madamu haujashuka kufika dola 24,000, yani madamu haujapoteza 1,000, maana yake utaendelea kuitumia hiyo account hadi ufanikiwe kuja kupass. Hiyo ndio maana ya beginner. Na upande wa advance hapa yenyewe inakuwa kwamba wanakupa miezi miwili ya kupass. Bei yake inakuwa nafuu hiyo challenge account, lakini inabidi upasi ndani ya siku 60. Ikitokea hujapass utakuwa umepoteza account. Kwa that the difference. Kwa beginner nasema ni nzuri zaidi kwa sababu itakupa muda mwingi wa kuweza kupractice, kujifunza, una manage risk zako, haupotezi ile account, kwa utaendelea kujifunza, kuliona soko hivyo yani. Price inabidi zije hapa, I don't know why. I mean, my internet is very slow. Anyway, kwa hiyo ukishakuwa umeamua account gani ya kwenda nayo, by the way, maelezo ambayo yamekuja hapa ni maelezo ya price. Kwamba 25,000 beginner kiasi gani, advanced kiasi gani, bei zingekuja hapa lakini hazijatokea. Lakini hii account ya dola 25,000 inauzwa dola 120. Account ya dola 50,000 ya beginner inauzwa dola 280. Yeah. Kwa hiyo assume unataka hii hapa. Kwa cha kufanya wewe utakuja kubonyeza section ya trade area au utakuja hii sehemu ya kusign up. Umeona? So baada ya kubonyeza imetuleta kwenye hii sehemu hapa, ambapo hapa tutaweza kuandika email yetu na kwa ajili ya kujisajili, au unaweza uka continue with Google. Ita depend na wewe unataka kwenda na style gani. Kwa hiyo hapa naingiza email yangu smb685@gmail.com. By the way, inafungua kama account mpya ili kuonesha hatua kwa hatua. Kwa hiyo nishaandika email yangu, then get started. Wamenitumia kodi kwenye email yangu. Kwa nafungua hapa kwenye simu hiyo email kuangalia kodi walizonitumia.
Verification code walionitumia hiyo hapo 60 13 42. Yes, so baada ya kuverify wanataka niingize password hapo. Kwa naingiza password yangu. Umeona? Okay, na confirm password hapa chini, then continue. No thanks. Kwa nitaingiza majina yangu, mimi ni Saidi labda Abdalla. Nchi utachagua nchi yetu au utachagua nchi yako. Alafu I agree to terms and condition of service. Keep me in the loop, I want to receive. Hii sio lazima, unaweza ukachagua kwa ajili ya marketing na nini. Only English letters are allowed. Niliacha nafasi, okay. Kwa na inaniingiza ndani ya platform. So now niko ndani ya platform. This is the platform now. Na right now sijui utakuja kuona hii video lini, lakini sasa hivi leo ni tarehe 18 mwezi wa 6 2026, wanasema wana limited time offer kuanzia tarehe 8 Juni mpaka tarehe 25 nadhani. Yes, tarehe 8 mpaka tarehe 25 wanasema kwamba ukinunua akaunti moja kati ya hizi mbili, yani akaunti ya dola 5,000 au akaunti ya dola 25,000 ambayo mimi ndo na recommend akaunti ya dola 25,000, ikatokea umefikia ile maximum loss, umepoteza account, basi wataweza kukufanyaje? Wataweza kukupa akaunti nyingine ujaribu mara ya pili kuonesha uwezo wako. Kwa hiyo hapa ndio ndani. Kwa hiyo unachokifanya wewe ukishakuwa hapa ndani, kinachofuata ni kuja hapa sehemu wameandika new order. Utabonyeza new order. Ukishabonyeza new order hapo itakuleta kwa ajili ya kuchagua aina za account. Account ambayo unatakiwa kuchagua ni hii hapa ya day trading, standard plan, continue to day trading, ambapo hapa utakutana na hii flex na max. Flex ndio ile ambayo ya beginner ambayo haina limitation ya muda, na hii max ndio ile ambayo ni advanced ambayo ina limitation ya muda. Umeona eh? Kwa hiyo hii account hapa of course wamechagua 50,000 dola 285. Sawa? Lakini wewe achana na hii 50,000, njoo hapa badilisha weka 25,000. Umeona? Ukishachagua 25,000 inakuonyesha bei hapa ni dola 120 na ina maelezo hapa. Maelezo ni kwamba profit target ni 6%. Umeona? Kwa upande wa funded phase, I mean evaluation phase, 6%. 6% hii ni dola ngapi inakuwa? Ni dola 1,500. Kwa hiyo ukipata hii akaunti inabidi kwanza ufikishe dola 1,500 ili wakufund rasmi, ndio utakuwa umepass challenge, maana umeonyesha uwezo kwamba you are a very good trader. Lakini pia nasema upande wa funded phase wameweka 10%. Kwa nini wameweka 10%? Lengo liko hivi: ukishakuwa umepasa akaunti yako wakakupa mtaji wa dola 25,000, kabla haujaanza kuweza kuchagua kutoa faida, inabidi ubuild kitu kinaitwa buffer. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu tukisema kwamba au wakisema kwamba wakuache kwamba ukifikisha dola 1,500 au ukifikisha dola 1,000 uweze kutoa, maana yake ni kwamba ukishatoa ile hela unakuwa hauna tena buffer kwenye akaunti yako. Lakini walivyoweka hii 10%, maana yake kwa 25,000 account, 20K account, 10% dola 2,500. Ina maana ukifikisha profit ya dola 2,500, hata ukitoa dola 1,000 kama faida yako kufanya mambo yako, bado kwenye akaunti inabaki dola 1,500 ya kulinda akaunti. Sijui kama wanaelewa. Lakini wangeacha pale pale kwenye 6%, ina maana hata ukifikisha tu 1,500 ukitoa hela kwenye akaunti panakuwa hakuna kitu chochote kilichobaki cha kuilinda ile akaunti yako. Kwa sababu kumbuka kwamba wamekupa dola 25,000, wamekupa dola 25,000 na wamekupa maximum loss ni dola 1,000, lakini wanataka usije kwenye hii maximum loss. Wanataka ubaki kule kule juu. Sasa unabaki vipi juu? Kadiri unavyopata faida ndio ina build up kule juu. Kwa mfano umetoka dola 25,000 imeenda mpaka dola tunasema labda dola 2,000, dola 26,500. Ikifika dola 26,500 maximum loss inakuwa imejipandisha kutoka dola 24,000 inakuja mpaka dola 25,000 kamili. Lengo ni kwamba hata ikitokea umepata hasara basi wao wasiwe wamepata hasara. Na labda hapa kwa kuelezea vizuri nilete ubao kidogo, maana mimi bwana ni mwalimu na najua watu wangu. Najua watu wangu. Unaweza ukaeleza kitu mtu asikuelewe vizuri. Kwa acha nifungue ubao ili nikueleweshe hiki ninachokwambia. Okay, ubao wangu unafunguka hapa dakika moja. Iko hivi. Ubao wetu ni huu hapa. Iko hivi. Account unapewa ya dola elfu ishirini na ngapi? 25. 25K. Tanisamee. Unaona? Okay, account ya dola 25,000, 25 what? 25K. Baada ya kupasi, yani kwa mara ya kwanza wanataka ufikishe dola 26,500. 26,500, ambayo hii faida yake hapo utakuwa umepata maana faida 1,500. Ukipata faida 1,500 hapo maana yake ndio umefanya nini? Umepasi hiyo challenge, ushafanikiwa. Kwa hiyo anakupa sasa account kwa ajili ya kuanza kutrade rasmi, ambayo inakuwa ni account tena ya dola ngapi? Dola 25,000. Kwa hiyo tunatoka hapo tunaenda account itakayokupa ni ya dola 25,000, 25K. Lakini wanasema kwenye hii kipindi cha funded hautaweza kuchukua faida mpaka ifike 10%. Kwa hiyo utoke hapa 25,000 mpaka upate 27,500, ambayo 27,500 maanake faida iliyokuwepo hapo ni ngapi? Dola 2,500. Hii ndio 10% ya hii hapa. Kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivi kwa sababu wanavyokupa akaunti ikiwa hapa 25,500, maximum loss ni 1,000, ambayo hii haitakii ipungue zaidi ya dola 24,000 kamili, kwa sababu maximum loss ni ngapi? 1,000. Kwa hiyo ukipoteza 1,000, ikashuka zaidi ya hapa, akaunti umeipoteza. Sasa wao wanachofanya ni kwamba wakishakupa hii akaunti, kadiri unavyopata faida hii maximum loss inaongezeka, kwa maana wanaitoa huku kwenye 24,500 wanakuja wanailock hapa kwenye 25,500. Kwa hiyo unapoanza hii account, mtaji wako hautakiwi upungue chini ya dola ngapi? 24,000, 24,000. Utakapoanza na kuanza kupata faida ikafikia labda faida ya dola 1,000, maana ikifikia faida ya dola 1,000 inakuwaje? Ikifikia faida ya dola 1,000 maana itakuwa una 26,000. Utakuwa una 26,000, si ndio? 26,000. Ina maana hapo faida yako ni ngapi? Faida yako 1,000. Na wao ile maximum loss yao wameshaipandisha kutoka 24,000 imepanda mpaka 25,000. Na ikifika hapa wanailock hapa hapa, haipandishwi tena. Kwa hiyo madamu ushafika 26,000, maximum loss yako ni ile ile 1,000, lakini sasa hivi 1,000 yako inaishia ngapi? Kwenye 25,000. Maana tukisema iende mpaka kwenye 24,000 itakuwa ni maximum loss dola 2,000. Sijui umenielewa. Kwa hiyo 1,000 sasa inakuwa ndo kama buffer. Ina maana wao wanakuwa tayari wameshajiondoa kwenye risk ya hiyo biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekupa mtaji mwanzoni, walivyokupa ndo walikuwa wamerisk. Lakini baada ya kuwa umepata faida, tayari umeileta ile faida yako mpaka kwenye dola 1,000 tayari, na maana wao wameondoa kwenye risk, wanaulock mtaji wao hapa. Kwa hiyo ukitoka hapa wanasema upate Kuanzia sasa 10% ambayo ndio hii 2500, maana ukipata zaidi ya 1500 hapa ikafika dola 27,500, 27,500, then kutokea hapo sasa ndo utakuwa unaweza kufanya nini? Utakuwa unaweza kutoa faida. Umeona? Utakuwa unaweza kutoa faida. Kwa hiyo katika hii ukitoa faida labda 500, ukitoa faida 500, maana itabaki 27,000. Ikibaki 27,000 na wewe maximum loss yako iko hapa kwenye 25,000, maana yake maximum loss hutakiwi kupoteza zaidi ya ngapi? Zaidi ya 2000. Umeona? Labda hapa ungetoa, let's say ungetoa dola 1500. Ungetoa dola 1500 hapo ingebaki 26,000. Ingebaki dola 26,000. Umeona? Ambapo bado uko vizuri kwa sababu wao loss yao wameweka wapi? Kwenye hapa. Sawa. Kwa hiyo kitendo cha wao kuweka hii 10% kwenye funded phase ya profit target, lengo ni kulinda mtaji wao. Wakikupa account ukianza kupata faida, basi hata kama utakuja kutoa profit baadaye, utoe profit na uweze kuendelea na biashara, kwa sababu wangekuwekea profit target ile ile 6% ambayo ni 1500, maana yake ni nini? Wangekuwekea profit target ile ile ambayo 1500, maana yake ni nini? Kwamba wewe umetoka 25,000 kamili, umekuja mpaka 26,500. Ingekuwa profit target ni hii hii. Ukitoa hapa dola 1000 inabaki 25,500. Ina maana katika mtaji wako kiasi kilichobaki ili upoteze hii account ni dola 500, ambayo unaweza ukaipoteza kirahisi na kuwa ni riski. Ndio maana wameongeza kidogo, lengo ni kulinda na kukulinda wewe kwamba uweze kubakia kwenye game. Uweze kubakia kwenye game. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Nimejaribu kuvuta ubao hapa ili uweze kuelewa hizi mambo. Kwa profit target ni 6% kwenye evaluation, kipindi cha ule mtihani niseme evaluation phase. Ukishakuwa funded ni 10%. Initial balance ni hiyo hapo. Maximum loss ni hiyo 1000. Daily deposit ni 2%. Time ni unlimited. Umeona? Time ni unlimited. Profit split ni 70%. Profit split 70% maana yake nini? Maana kama umefikia umepata faida nzuri kwenye account yako, una faida nzuri, ukataka kuchukua faida, mfano ume withdraw faida dola 1000, umechomoa dola 1000, ukitoa dola 1000, 70% unachukua wewe ambao ni dola 700, na 30% wanachukua wao ambao ni dola ngapi? Dola 300. Hii ndio maana profit split 70%. Alafu kuna kitu kingine hapa wanasema consistency rule 50%. Consistency rule 50% maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama katika faida yako labda let's say faida yako umefikisha labda 26,500. Ukifikisha 26,500 maana yake faida yako ni dola 1500 hapo. Sawa, 1500. Wanasema katika hii faida haitakiwi 50% ya hiyo faida iwe imetoka kwenye trade moja. Haitakiwi 50% ya hii faida iwe imetoka kwenye trade moja. Ambao 50% hapa ni ngapi? 750. Sawa. Ina maana ikiwa kuna trade moja imekuwa na faida ya 750, maana yake inabidi uendelee kupata faida zaidi ili hii isiwe 50%. Ili hii 750 isiwe asilimia. Mfano ukifikisha mpaka 1700, mfano faida ukifikisha 1700, ukichukua hii 750 over 1700 mara 100%, utakuta hii ishapungua, sio tena 50%. Mfano hapo nikiingiza hapo kwenye calculator yangu 750 over 1700 ni 44%. 44%. Kwa hiyo ikitokea kuna trade moja umepata faida kubwa sana, basi inabidi uendelee kupata faida zaidi ili kuloa hiyo faida from total profit ipungue chini ya 50%. Kwa nini wanafanya hivi? Lengo la kufanya hivi, yani hawataki uwe kama umebahatisha. Kwa sababu ukiwa umepata faida kubwa kubwa kwenye trade moja imezidi 50%, ni kama wanabahatisha hivi kwa upande wao wanavyotazama. Umeona? Kwa kama unapata faida kubwa, basi endelea kupata faida hizo kubwa kubwa, tukuone kwamba wewe kweli ni trader mzuri na sio trader wa kubahatisha. Hilo ndio lengo lao, ambao still bado naona sio mbaya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyo play. Umeona bwana? Yeah. Kwa hiyo utachagua Day trading flexi account ya dola 25,000 au account ya dola 50,000 kulingana na uwezo wako. Kwa hiyo ukishachagua hii una select plan. Ukiselect plan itakuja hapa huku pembeni, umeona na kuonesha hapa kwamba umechagua hiyo hapo account ya dola 25,000 flexi. Umeona bwana, hiyo hapo. Kwa hiyo kinachofuata ni kuingiza taarifa zako kwa ajili ya kufanya malipo. Kwa hiyo utaingiza, of course jina lako litakuwa tayari liko pale, utaingiza namba yako ya simu, utaweka mtaa wako, address yako, yani nyumba namba, mtaa unapokaa, city, mji, postcode, nchi tayari ishachagua. Alafu hapa kwenye hizi option za kulipia, hii checkout hii ndo ambayo nimeona inafanya haisumbui yani. Kwa hiyo uje kuiselect hii option ya checkout, uta check hizi box pa pa pa, then utaendelea, itakupeleka sehemu ya malipo, utaingiza taarifa za kadi yako, alafu utakuwa utalipia. Sasa kwenye taarifa za kadi wanasema inabidi uingize kadi yako kwanza, yani usitumie kadi ya mtu, utumie kadi yako wewe mwenyewe yenye majina yako. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili la ushauri, huu ni ushauri wangu sasa, kama ukiweza kupata akaunti ya nani, ukiweza kupata akaunti ya dola ni bora zaidi, kwa sababu utakuwa unakatwa dola ile ile. Lakini ukiwa na akaunti ya T-shilling halafu huku malipo unalipa kwa dola, kwenye upande wa rate mara nyingi waga inasumbua, unajikuta unalipa hela nyingi, hela nyingi sana. Kwa kwenye hilo ningependa kutahadharisha kwamba ukitumia akaunti ya dola ni bora zaidi kuliko kutumia akaunti ya T-shilling. Yeah. Lakini pia yako ni hivyo. Kwa hiyo ni is very simple. Ukishamaliza hapo utakuwa umeweza kuchukua hiyo akaunti. Lakini vile vile wana nani yao hawa, wana option yao ya trial kwa ajili ya kufanya majaribio ambayo pia naipendekeza uweze kuichagua. Kwa unaweza ukachagua trial ya demo, au baada ya kuichagua utaweza kupata credential. Umeona ni hii hapa, nadhani utaselect hii ya demo ambayo ni bure kabisa. Baada ya kupata credential utaweza kutumia platform yao. Nadhani pia demo hataji uingize hizi taarifa, of course haulipii kitu, utaingiza hizo taarifa alafu utakuwa umepata account ya demo ya milioni 1, lengo kuweza kujifunza na kuizoea platform. Sasa kwenye issue ya address hapa, baadaye unataka kuverify hii address ambayo utakuwa umeingiza hapa, hii address ambayo utakuwa umeingiza hapa itabidi baadaye uweze kuiverify. Na verification wanahitaji kuverify kwa document ya kiserikali au bank statement. Sasa document zetu za kiserikali nyingi waga hazionyeshi full address. Kwa mimi natumia address ya natumia bank statement ku prove address yangu, ambapo natumia benki yangu ya NMB, ambapo nilienda NMB nikawapa address yangu ya makazi yote, wakaiandika pale kwenye taarifa zao. Kwa hiyo nikiprint statement yangu ya benki ya NMB automatically inakuja na nini? Inakuja na full address yangu pale. Umeona? Kwa hiyo nakuwa nikiupload hapa kwenye kuverify address inakuwa ni kitu rahisi na inawezekanika. Kwa hiyo just ushauri, sijajua unatumia benki gani na sijajua kama benki yako kwenye bank statement wanaweka full address, lakini kama benki yako haweki full address, na shauri utumie benki ya NMB kama ninavyotumia mimi kwa ajili ya hiyo address pale kwenye bank statement yako. Yeah. So that's all. Kama kutakuwa na swali utaniandikia inbox na nitaweza kukujibu. Asante.